Na mtazamaji, endapo ndio kwanza wajiunga nasi, kumbuka tu hii ni Focus News, tukiendelea kukupasha habari mbalimbali zinazozidi kujiri hivi sasa. Tukielekea huko nchini Kenya, tunafahamishwa kwamba Mamlaka ya Kitaifa ya Kusimamia Mazingira nchini humo NEMA imewasimamisha kazi maofisa wanne kuhusiana na kupewa leseni kwa mtambo wa kujaza gesi wa Embakasi ambao uliua takribani watu watatu kufuatia mlipuko uliotokea Ijumaa usiku katika eneo la Embakasi jijini Nairobi. Hatua ya kuwaadhibu maofisa hao inajiri baada ya Rais William Ruto Jumamosi kuagiza mkurugenzi wa upelelezi wa makosa ya jinai DCI kumsaka mmiliki wa kiwanda cha gesi cha Embakasi ambacho kilikuwa kimeharibika. Ruto pia aliagiza maofisa waliotoa leseni kwa mmiliki wa mtambo huo kuanzisha kiwanda cha kujaza gesi katika eneo la makazi waadhibiwe. Tukio hilo lilitokea eneo la mradi Embakasi Mashariki, lilijeruhi zaidi ya watu 300 waliolazwa katika hospitali mbalimbali za jiji hilo wakiwa na majeraha ya moto. Mwenyekiti wa bodi ya NEMA, Emilio Mugo, aliwataka maofisa wanne kujiuzulu ili kuruhusu uchunguzi kufanyika. Mtazamaji, ni yapi maoni yako kuhusiana na taarifa hiyo? Andika ujumbe wako katika sehemu ya ujumbe hapo chini. Na kwako wewe ambaye hujasubscribe katika chaneli yetu, fanya hivyo kwa kubonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe, na hapo utakuwa wa kwanza kupata habari wa chungu tele. Hii ni Focus News. Jina langu ni Deo Kaji Makomba.